So kama ambavyo unavyojua kwamba jana ilitoka taarifa kuhusu madai ya mchezaji Aziz Andabwile. So moja kati ya watu ambao wameingilia kati ili swala ni pamoja na Jemedari Said. Anasema msimamizi wa Aziz Andabwile ambaye leo asubuhi aliongea na Crown FM kupitia kipindi cha Crown Sports ni huyu hapa, wakala wa FIFA ambaye anatambulika na TFF. Ajabu ni kwamba inaonekana watu wa Yanga hawajui wachezaji wao wanasimamiwa na nani. Hawajui pia hata kama huyo mtu ni FIFA agents. Da, aisi tuna safari ndefu sana. Wakati mwingine unaweza kuona unaitetea klabu kumbe ndo unaharibu tena unaipaka mavi. Maanake unalazimisha watu watafute silaha kudhibitisha kwamba wewe ninyi ndio mmekosea. Kulipa pesa za Andabwile ndo lilikuwa ni jambo sahihi na la maana kuliko kuandika caption ya kukana na kuanza kumshambulia mtu chuma Nasibu Mkomwa ambaye ni Shababi Mr. Reporter. Vijana heshimisheni tu na heshimuni kazi za wenzenu na taasisi zao. Kesi ipo TFF, tulishasema hatuokotezi habari ndugu zetu. Next move ni kumkataa kufanya kazi naye na kumpa jina baya. Ndio zenu na nchi yenu. Akaandika katusi kidogo. Mwisho siku inaonekana kwamba kweli huyu jamaa ambaye ni msimamizi wa Aziz Andabwile anafahamika kama Hilary Ismail Hassan, alipewa namba ya usajili 1B NBE 5Q0. Hizi ndo zilikuwa namba zake, na huyu jamaa ndo alifanyaga mtihani wa FIFA uliofanyika Septemba mwaka 2023. Wale ambao hawakufaulu nayo nafasi ya kurudia, lakini huyu jamaa ndiye peke yake aliyefaulu huo mtihani. So ni mtu ambaye anafahamika. Kwa hiyo utetezi ule wa Ali Shaban Kamwe kwamba huyu msimamizi sio mtu sahihi, nadhani haijakaa vizuri. Baada haijakaa vizuri, wao wenyewe ndio wamekosea. Na kusema la kweli ni mimi mwenyewe pia nilizungumza kitu kama hiki kwamba kulikuwa hakuna busara zaidi ya kuambia watu kwamba huyu mtu tushamlipa na maisha yanaendelea kama kawaida, kuliko kuanza kutengeneza chaos na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Almachus Boniface Kanyasi bwana. Usisahau kusubscribe, kulike, na comment na kushare. Utakuwa umefanya kazi nzuri and bye bye.